Na washukuru na wengine wote waliojitokeza. Ninachowaomba ndugu zangu wa Mbarali, mjenge umoja wenu. Kuna makundi mbalimbali, yale makundi yanawachelewesha. Nitaomba Bwaga Bwaga Bwanga Bwanga, si ndio? Na ndugu yake Haruni wapatane. Na mimi nazungumza hapa, najua wananisikia. Haruni, Bwaga Bwaga, njoo hapa bwana. Na Haruni sogeeni hapa. Sisi wote ni mzao wa Ibrahimu. Nataka leo mshikane mikono kabisa nifurahi. Hapo safi. Bwaga Bwaga Haruni. Ninataka Watanzania tuishi kwa amani. Kwa hiyo Bwana Bwanga Bwanga, ninakushukuru sana kwa kushiriki vizuri kwenye kampeni. Ninajua uliongoza kwenye kura za maoni, hiyo usijali. Katika kampeni tumemtanguliza pia Mungu, zamu yako itafika. Jamani, mmenielewa? Haruni, mmenielewa? Bwanga Bwanga, mmenielewa? Nataka muwe wamoja, mfanye kazi pamoja kwa maendeleo ya wilaya hii. Mnafanya kazi nzuri, bahati nzuri Mungu amewabariki, kila mmoja alimpa uwezo wake, na wana Mbarali wote wanapata ajira kutokana na biashara zenu. Ninawashukuru wote, ni wana CCM na ninawapenda sana wote. Haruni nakupenda, Bwaga Bwaga unanibwagaga moyo wangu vizuri, na wote mnashirikiana katika Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba ndugu zangu wa Mbarali, sisi wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, na nataka kuwaambia sisi Tanzania tuna makabila 121. Hakuna ubaguzi, hatuna ubaguzi wa dini, hatuna ubaguzi wa makabila au hata wa vyama. Na ndio maana ninaomba vyama vyote mlioko hapa, CCM, Chadema, CUF, NCCR Mageuzi, ACT, hata wale ambao hawana chama, kwa sababu maendeleo hayana chama, ninawaombeni kura zenu wote, ili maendeleo haya tunayoyafanya yawe kwa faida ya Watanzania wote. Tunataka kujenga Tanzania moja. Wangapi kwanza watanipa kura jamani hapa? Wote mtanipa kura, si ndio? Na vijana mtawaambia baba na mama wanipe kura, eh? Wangapi watawaambia baba na mama wanipe kura? Vijana safi sana. Shule ya sekondari hapa inaitwaje? Inaitwa Bendera, Bendere,
Mengele.
Mengele. Ingine Mwale, ingine. Basi siku moja nitakuja kwenye shule hizi angalau nikutane na vijana hawa, tujue ni namna gani na wao wanieleze shida zao. Tumepanga kuongeza walimu, na nataka wasaidizi wangu wanaonisikiliza, walimu watakaoajiriwa wako 13,000, wengine walete kwenye shule za sekondari za hapa Chimala, ili watoto wetu waweze kufaidika. Ndugu zangu, ninawapenda, ningependa tukae tuongee masaa yote, lakini najua na mikutano mingine. Ninaomba niwashukuru sana kwa ukarimu na upendo mkubwa. Mmeniachia deni mimi ambalo siku zote nitakaa naikumbuka Chimala. Mapokezi haya hata kwenye makao makuu ya wilaya hayafiki. Yaani ninyi mmefunika. Mtu ukimteremsha akaja akasimama hapa atafikiri amefika kwenye makao makuu ya wilaya. Chimala, hongereni sana, nimewavulia kofia. Naivua kabisa kofia.
Mwenyekiti wa hapa ni nani? Wa kijiji. Njoo nikupe kabisa kofia hii uende. Nampa hii kofia yangu kwa kazi nzuri anayoifanya hapa. Na wewe ni wa chama gani? Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi oye! Haya, hii hapa baba, wanakupa zawadi hii ndiyo mlionayo. Mungu akawabariki sana, asanteni sana. Ninyi ndugu wawili njooni hapa. Waache waje hapa. Na wewe sogea hapa baubau. Wasogeze tu hapa. Jamani, yameisha, si ndio? Yameisha kabisa. Mimi nawaomba, nasikitika, nataka yaishe kabisa. Nimtangulize Mungu mbele, na Mungu ndiye mpatanishi. Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa kabisa. Chapeni kazi, fanyeni biashara zenu, serikali itawalinda, msigombane ninyi. Na mshirikiane na Watanzania hawa wanyonge ambao wanawategemea pia hata kwenye ajira, wanawategemea pia katika maisha yenu, na Mungu akawabariki sana. Basi mimi nashukuru sana. Hebu mkumbatiane kabisa kwa kifuani nijue. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, asanteni sana. Leta ni mkono wangu baba. Asante sana kwa sapoti ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana kwa sapoti ya Chama cha Mapinduzi. Chimala oye! Asante. Asanteni sana, asanteni sana. Wasukuma wanasema mareja sana. Na Mungu awabariki sana. Tarehe 28 mtasahau tarehe 28. Ni kuanguka tu kwa Magufuli, unaanguka kwa Mtenga, unaanguka kwa Komba. Hii ndiyo Tanzania ninayoipenda. Ninawapenda Chimala sana. Naomba muamini. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika ya Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Na mtazamaji, ndivyo.